Haya, haya, haya. Dunia ina Mambo TV. World as issue. Hizi ndio issue ambayo tuko nao duniani. Hizi ndio mambo ambayo tuko nao duniani. Msichana mdogo anaenda kulala na mtu umri ya baba yake. Alafu akiitwa malaya anakasirika. Alafu akiitwa uchot anakasirika. Akiitwa jachot anakasirika. Why you be angry? Na wewe ni malaya, wewe ni mkahaba. Unaenda kulala na baba yako. Mtu sasa na rika ya baba yako. Kwani vijana wameisha kwa sababu unataka pesa. Mababas wako na pesa kuliko maboys. Alafu Gwash akikuita wewe jachot unakasirika. Gwash akikuita wewe mkahaba unakasirika. Kwa nini? Na tabia yako ni hiyo. Hasa wewe kama Gwash angelala na mama yako, usiye Gwash ametia mama yako mimba, wewe ungesikia aje? The way Gwash amekasirika ni the way pia ungekasirika. Kama Gwash angelala na mama yako wewe Mariam, bila wewe umelala na baba yake, ape mama yako mimba ingekwaje? Alafu Samaritan, wewe pia vitu zingine wachanga watu apigwe. Huwezi kuwa msichana anaongea stupidity, anaongea hivyo alafu unamprotect. Ndio maana anakuwa na mdomo, nyinyi mnamshika Gwash. Wacha apigwe ndiye ajue kuongea. Kwa sababu we mwenyewe Samaritan, hiyo umri yako, baba yako patikana kuna msichana kama huyu, na msichana amekuja na mtoto, anadai huyo mtoto lazima agawie haki yake kwa hiyo familia yenu, utasikia good? Huwezi sikia good. The same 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 to me, siwezi sikia good. The same same mtu pia hata the same same pia mtu pia atakuja kusikiza hii kitu, hawezi sikia the good. So vitu kama hizo Samaritan, wao wamefanya vibaya sana kushika Gwash. Ungewacha Gwash afundishe huyo jamaa lesson. Yes. Free of charge. Ungemwambia Gwash amfundishe huyo jamaa lesson. Huyo demu lesson. Kwa sababu gani? Anaongea kiburi, anaongea mdomo wake haina break, ni kama amefanya the right thing. Sawa, kwa wanawake wengine ambao wako na tabia kama yeye atamsupport, kwa wanawake ambao wanalala na mababas watamsupport, kwa wanawake ambao ni makahaba watamsupport, kwa wale wanawake ambayo wako na tabia zake watamsupport. Pia kitu iko, mi na change hii kitu opposite. Kama Gwash mwenyewe angelala na mama yake, ape mama yake mimba na asikie mama yake amepewa mimba na mtu kama huyu, yeye angesikia aje? Angesikia aje? The same same way ndio Gwash pia anasikia vibaya. Hata kama baba yake ndiye alikosea, anasikia vibaya. Wewe pia Samaritan, the same same thing inge happen kwako, wewe ungesikia aje? Ungesikia vibaya. So saa nyingine kama mtu anasikia vibaya unampea, anamwaga hasira zake. Hii mambo nyinyi kushikashika magwash hapo kumnyonga si good bana. Si good. Huyu mwanamke ameruka mpaka. Kwa sababu gani tena ameruka mpaka? Mtoto yake alipata na ule mzee alikufa. Hakuza. Mtoto ambao anataka rithi ni mtoto ambao si ya mzee. Ni mtoto ambao baba yake saa nyingine yuko mahali. Baba yake saa nyingine yuko mahali anatembea tembea huko na huko. Baba yake saa nyingine anagagaa mbegu huko nje. Si apelekee huyu mtoto baba yake, si anajua baba yake. Huyo mtoto ako nayo, si baba yake si wa Gwash, si baba Gwash. Apelekee baba yake. Baba yake siko hai. Alafu unaleta rithi. Wewe unaweza kubali mama ambaye amekuja na mtoto kwa familia yenu arithi mali yenu? Samaritan, unaweza kubali? Mtu yeyote ambaye anasikia hii video anaweza kubali? Mimi mwenyewe siwezi kubali. Wewe unaweza kubali ujinga kama hayo? Alafu nyinyi unashika Gwash, hutaki Gwash amfundisha lesson. Anatoa style, anatoa marings, anatoa style, anataka kupigana. So wacha apige kofi mbili tatu hivi ndiye ajue. Si kila mtu kama baba Gwash na kila watu si kama baba Dipopo hiyo yake. Gwash is different bana. Gwash is gold zone. Gwash bila umeact leo, mimi napenda sana. Bila umeongea se leo, uko good. Ujinga kama hiyo, dina ujinga kama hiyo. Alafu tunangoja the next time pia kutana na Mama Karo. Pia muwekee zaki, ajue haki iko wapi. Awache ufala. We Gwash uko sawa. Watu nasemanga uko rude, uko rude. Iko vitu zingine takikani ongee point, ongee point. Hata kama nauma mtu mwambie. Huyu mwanamke kama huyu, rika ya Gwash, anaenda kulala na baba ya Gwash. Alafu anasema anataka kurithi. Si alikuja, hii ni gold digger, alikuja pale kutafuta pesa. Hao ndio Makoyonangi Street. Magold digger. Angalia hata vile amevaa. Gwash amesema hata atampea mimba. Yeye Gwash anataka umpe mimba. Ndio hiyo laana watu wanasemanga litashika watu, tuone inashika watu aje. Mwanamke mwenyewe hajaolewa.
Mwanamke mwenyewe hajulikani kwa family members, hajulikani kwa church members. Eh? Yeye ni side chick. Hmm? Gwash inatakikana umpe mimba bila ulisema. Yes. Yes, Gwash inatakikana umpe mimba bila ulisema. Kwa sababu mwanamke kama huyu anakosea familia yako heshima. Anakosea wewe heshima. Wewe pia mkosea heshima. Yeah. Vile leo umeongea vizuri sana. Umeongea kama gentleman, umeongea kama mwanaume. Hey, ujinga inabeba na ujinga. Clever inabeba na clever. Eh? Yeye ukitia mama yake mimba akasikia vizuri. Alafu anakuja hapa anataka kurithi. Unarithi na mtoto gani? Mtoto ambao baba yake ako hai. Si utafute babake. Hmm? Mtoto yako si yatima. Mtoto yake umejua baba yake ako hai. Yeah. Lakini mimi kitu sijafurahia ni bila umeshikwa ukitaka kumchapa. Ungewachiwa chance umchape, ungewachia chance umfundishe lesson, ungemwachia chance umpige makofi, ungewachia chance utoe hizo ma makeup umeweka kila mahali. Hmm? Anakaa kama pusi. Amekunywa maziwa, mdomo nyekundu. Hmm? Yes. Hebu we mtu yote natazama hii kitu. Hata kama Baba Gwash ni wrong. Alienda kulala na maside chick. Hatukatai. Hiyo ni tabia wanaume wengi. Kitu mimi nauliza, wewe mwanamke kama huyu akuje anaongelesha mama yako vibaya, anataka kurithi na mtoto ambaye amekuja nao, si mtoto baba yako amezaa. Wewe unaweza feel aje? Haya, wewe kama tabia yako kama mwanamke utasema ni sawa. Wewe mtu kama huyo, wewe mtu kama Gwash hivyo, haenda lala na mama yako utafeel aje? Like the video, share the video, subscribe the. Yes, so tabia kama hizi wanawake wanatepra wanaume, si hatuwapewe heshima. So utapewa heshima aje na tabia kama hizi nanuka? Tabia kama hizi imeoza, utapewa heshima aje? Tabia inanuka. Like the video, share the video, subscribe the channel.